Mwishoni mwa juma wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC walikutana katika jiji hili la joto la Dar es Salaam kujadili hali ya usalama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kufuatia mzozo unaoendelea baina ya waasi wa M23 na jeshi la nchi hiyo.
Miongoni mwa maazimio ya mkutano huo ni pamoja na kuhusishwa kwa kundi la waasi wa M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali katika mazungumzo ya amani na majadiliano yanayoendelea kwa lengo la kutatua mgogoro huo unaoendelea kuumiza raia wengi wasio na hatia ambao wengine wamefariki na kujeruhiwa au kukimbia makazi yao. Taarifa ya Martha Magawa imeangazia machache yaliyojiri katika mkutano huo.
Rais Felix Tshisekedi ambaye nchi yake ndiyo kiini cha mkutano huo hakufika binafsi mjini Dar es Salaam bali ameshiriki kwa njia ya mtandao mjini Kinshasa. Katika tangazo la maazimio ya mkutano huo lililosomwa na katibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Nduva, imeelezwa kuwa mkutano huo wa kilele umewaagiza wakuu wa majeshi wa nchi za Afrika Mashariki na zile za SADC kukutana ndani ya siku 5 ili kutoa mwelekeo wa utaratibu wa hatua za kusitisha mapigano, kuandaa mpango wa usalama katika mji wa Goma na kufungua uwanja wa ndege wa mji wa Goma. Sambamba na hilo, wakuu hao wameazimia kwa pamoja na kuwataka mawaziri wa nchi za Umoja wa Afrika Mashariki na zile za SADC kukutana ndani ya siku 30 kujadili na kutoa mrejesho wa kile kilichoamuliwa na wakuu wa majeshi kuhusu kusitisha mapigano nchini Kongo. Mengine yaliyoazimiwa katika kikao hicho ni kuhimiza pande zote zinazohusika katika mgogoro huo kufanya mazungumzo ya moja kwa moja ambayo yatahusisha makundi yote ya serikali ya kijeshi na yasiyo ya kijeshi pamoja na M23 likiwamo. Ingawa hakuna nchi yoyote iliyotajwa, Rwanda imekuwa ikituhumiwa na serikali ya Kinshasa, umoja wa nchi kadhaa zenye nguvu duniani, kupeleka wanajeshi wake mashariki mwa Kongo kupigana bega kwa bega na waasi wa M23. Januari 24 na 28 mwaka huu, wanajeshi wawili kutoka Tanzania waliuawa katika mapigano katika siku 10 zilizopita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa jeshi Gaudentius Ilonda alithibitisha taarifa hizo. Wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wametumwa chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, kambi ya kikanda inayofanya kazi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kufikia sasa wanajeshi 13 kutoka Afrika Kusini, watatu kutoka Malawi na raia wa Uruguay wamefariki katika mapigano ya DRC Kongo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumeshuhudiwa mzozo wa ukosefu utulivu kwa muda usiokuwa chini ya miongo mitatu, ila katika muongo mmoja uliopita mapigano makali yamezuka mara kwa mara. Japo eneo hilo linalojumuisha majimbo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini yana jumla ya makundi ya wapiganaji zaidi ya 129. Kundi la waasi wa M23 ambalo ndilo kuu lililoibuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kutafuta amani imekuwa na historia ya machafuko. Pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya ndani, hali hiyo mara kwa mara tena inavuta hisia za kikanda na kimataifa. Kufikia Januari 2025, makadirio yanaonyesha vikosi vya M23 vina wapiganaji kati ya 3,000 na 4,000. Zaidi ya hayo, ripoti kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Rwanda wanaunga mkono operesheni za M23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai ya kuhusika kwake. Ripoti na Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Ripoti yake Martha Magawa ikiangazia kile kilichojiri hapa jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki hii. Studioni tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa pamoja na historia Lugete Musa Lugete katika kuliangazia hili. Lugete, karibu sana.
Asante sana.
We ni ubaya ubwela au daima mbele nyuma mwiko?
Sio hata shati yangu nilovaa.
Aha.
Ubaya ubwela.
Sawa sawa. Basi kwa hiyo leo tuseme heri, sio?
Ni heri kwetu kwa kweli.
Maana tulikuwa na pressure.
Kufa kufaana.
Mungu wetu sote bwana. Kukutana kwa viongozi wa jumuiya ya SADC na EAC pamoja na maazimio waliokubaliana nayo yanaweza kuleta ahueni kiasi gani kutokana na mzozo unaoendelea DRC?
Kama yatatekelezwa vizuri yanaweza yakaleta ahueni. Kwa maana ya kwamba haya sio maazimio ya kwanza kuhusu mgogoro wa Kongo.
Ikumbuke kwamba tangu mwaka 1996 baada ya kuondolewa Mobutu akaingia Laurent Kabila, mpaka leo yameshafanyika makubaliano zaidi ya 15 kuhusu mgogoro wa mashariki ya Kongo kati ya waasi wenye asili ya Kitusi au wanajiita Banyamulenge kutoka kundi la RCD, likaja kundi la CNDP mpaka tunayo leo M23. Lakini inaonekana kwamba katika hayo makubaliano 15 yote hayajafua dafu. Kwa hiyo labda katika haya makubaliano yaliyofanyika Dar es Salaam na wakuu wa SADC na Afrika Mashariki, kama yatatekelezwa ipasavyo, huenda tukashuhudia labda amani ya muda mfupi au ya muda mrefu. Itategemeana na pande mbili zinazohasimiana zitaonaje, kwa sababu katika mambo ambayo nimeyaona katika haya makubaliano, moja, wanasema ni lazima mapigano yasitishwe pande zote. Sasa ina maana kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapaswa kukaa na waasi wa M23, wale wakina Cornelius Nangaa, yule bwana ana ndevu nyeupe, muasi gani amependeza vile. Kwa hiyo watu wanasema hawa waasi mwe anang'aa, muasi gani huyu?
Mwasi ana shine.
Wakina Cornelius Nangaa, Bertrand Bisimwa, Bosco Ntaganda, Sultani Makenga na wenzake, je, wanaweza wakakaa na serikali ya Kongo wajaribu kumaliza? Lakini ya pili ni kwamba ifunguliwe mipaka, maeneo ambayo wanayashikilia M23 wayarejeshe kwa serikali ya Kongo. Mpaka sasa hivi M23 wanaushikilia mji wa Goma, uwanja wa ndege wa Goma, wanashikilia mji wa Bunagana ambao ni mpakani mwa Rwanda na Uganda, wanaushikilia mji wa Rutshuru ambao ni mpakani mwa Uganda au mpakani mwa Rwanda na Kongo, wanashikilia maeneo muhimu, wamekuwa wakijipangia sheria zao. Lakini changamoto ninayoiona hapa, M23 wanataka nini? Unajua, ili uweze kukaa na muasi lazima ujue muasi anataka nini, kwa sababu tangu mwanzo serikali ya Kongo ilishawapa waasi kuingia jeshini.
Kabisa.
Ule mkataba wa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2009 kati ya waasi wa CNDP wa kina Laurent Nkunda na serikali ya Kongo waliingizwa jeshini, baadaye wakajitoa wakaanzisha M23. Kwa hiyo waasi wa M23 ukiwafuatilia wanataka kwenda mpaka Kinshasa. Kwenda mpaka Kinshasa maana yake ni kuiangusha serikali halali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayoongozwa na Bwana Felix Tshisekedi. Sasa kama waasi lengo lao ni kuiangusha serikali, je, unadhani hata wapewe kitu gani zaidi ya serikali watakubali?
Hakuna.
Lakini kingine nilichokiona ni kwamba kuna baadhi ya maeneo inabidi ya ruti zifunguliwe kutoka Goma kuja Bukavu, yani Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, Ituri, Kibumba na majimbo mengine, ili misaada ya kibinadamu iweze kuingia. Lakini kingine ambacho nimekiona ambacho kina unafuu na hayo makubaliano ni kwamba mara baada ya viongozi wa ulinzi na usalama, yani wakuu wa majeshi wa SADC na ESF kukutana kujaribu kupanga mpango wa kuondoa tatizo hili, yale majeshi ambayo yameingia Kongo ambayo yamekuwa uninvited army should leave Congo. Tunaposema uninvited army ni kwamba mpaka sasa hivi Rwanda anakaribia askari 5,000 ndani ya Kongo, Uganda ana askari ndani ya Kongo, Burundi ana askari ndani ya Kongo. Sasa inabidi Kongo atuambie ni majeshi gani hayataki na yapi anayataka, kwa sababu ndugu yangu Imani, mpaka sasa hivi jeshi la Kongo ni dhaifu, haliwezi kufanya kazi pekee yake, limeshindwa kulinda mipaka yake.
Na yapi
Yani jeshi la Kongo, jeshi la Kongo limeshindwa kulinda mipaka ya Kongo, kulinda ulinzi na usalama wa raia na mali zake.
Kwa hiyo aseme anamtaka nani?
Kwa hiyo ndio maana limekuwa likiingia mashirikiano na nchi rafiki zenye nia ya dhati kwa mujibu wa serikali ya Kongo, ili at least wasaidie kuilinda Kongo. Ndio maana jeshi la Kongo lina urafiki na jeshi la Burundi, kwa sababu Burundi wana mgogoro na Rwanda. Jeshi la Kongo lina urafiki na jeshi la Tanzania. Jeshi la Kongo lina urafiki na Uganda, ingawa Uganda naye haeleweki, lakini Rwanda hatakiwi Kongo. Kwa hiyo wamesema uninvited armies should leave immediately within 30 days, nimeiona ndani ya siku 30. Sasa je, Rwanda atakubali kuondoa majeshi yake Kongo?
Swali langu lililokuwa linafuata kwako Lugete ni kwamba Kagame amekuwa akihusishwa kwamba yeye yuko nyuma ya huu mgogoro, lakini kwenye ule mkutano yeye ndo amewasilisha hoja kwamba ili ipatikane suluhu ni lazima kundi la M23 na makundi mengine yasiyo ya kiserikali yahusishwe, yakae pamoja. Kwa kiasi gani hoja hii inaweza kuwa mwarobaini labda?
Hii hoja ina pande hizi. Kuna pande ya kidiplomasia ambayo Kagame yuko sahihi na pande ya kiintelijensia ambayo Kagame hayuko sahihi. Tuanze na moja, upande wa kidiplomasia. Tunajua kwamba waasi wa M23 sasa hivi wana nguvu. Kwa hiyo kama serikali ikikaa nao At least wanaweza kuja na suluhu la muda mfupi la kumaliza matatizo. Lakini kijasusi Kagame anataka kuendelea kuwepo Kongo kwa sababu tunajua waasi wa M23 wanahusishwa moja kwa moja na serikali ya Kagame. Kwa hiyo mazungumzo yoyote ya amani kati ya waasi wa M23 na serikali ya Kongo yatakuwa yanamnufaisha Kagame intelligence, kwa sababu lengo la Kagame na lengo la Rwanda ni kuchukua ardhi ya Kongo au kuigawa Kongo nchi mbili, lipatikane taifa jipya la mashariki mwa Kongo. Nitakupa mfano mmoja ambapo wanasema Bwana Kagame amekuwa akionewa, anafanya nini? Ushahidi wa kwanza.
Kwa unatuambia hoja ya Kagame ina pande mbili.
Hoja ya Kagame ina pande mbili. Kusema kwamba serikali ya Kongo ni lazima izungumze na waasi wa M23. Kwa katika unga wa kidiplomasia Kagame yuko sahihi 100% kwa sababu kitendo cha serikali ya Kongo kuzungumza na waasi wa M23 ni jambo zuri ili serikali iweze kujua waasi wanataka nini, yale mambo wanayotaka, kuna mengine yanawezekana na kuna mengine hayawezekani. Sasa waasi wakisema tunataka kukupindua rais, utakubali utoke uwaachie? Kwa hiyo ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini katika kijasusi, kwa sababu wale waasi wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda, na hili limeshathibitishwa na Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kijasusi na kiintelijensia. Kwa hiyo kitendo cha serikali ya Kongo kuzungumza na waasi moja kwa moja ni ushindi mkubwa wa Kagame.
Lugete, Tshisekedi amekuwa akisuasua hivi kwenye hii mikutano ya kutafuta suluhu. Tulidhani angekuja Tanzania, lakini ametuma mwakilishi na yeye ameshiriki kwa njia ya mtandao. Hii sita sita yake ni kichocheo kimojawapo cha kuendelea kwa mgogoro au namna gani?
Kwa sababu Tshisekedi ana wasiwasi na maisha yake, kwa sababu alishajua huko nyuma kumekuwa na dhana mbalimbali kwamba rais aliyepita wa Kongo, ile rais wa tatu wa Kongo Bwana Laurent Kabila, inasemekana aliuawa na majasusi kutoka Uganda na Rwanda, yule aliyompiga risasi, yule mlinzi aliyempiga risasi. Kwa hiyo ana wasiwasi. Lakini kitu kingine ni kwamba watu wanashindwa kujua ni kwamba kuna jambo moja nataka niliweke wazi. Uchaguzi wa mwaka 2018 wa Kongo ulikuwa mgumu sana. Aliyekuwa anamaliza muda wake Laurent Kabila alishindwa kumpa nchi rafiki yake wa chama chake Emmanuel Shadary, akaamua kumpa nchi Felix Tshisekedi alikuwa na chama cha upinzani cha UDPS. Kwa hiyo Kagame katika uchaguzi wa mwaka 2018 alikuwa anamuunga mkono mtu mmoja anaitwa Martin Madidi Fayulu, mwanasheria yule, ambaye Martin Madidi Fayulu ni ndugu yake na Moise Katumbi Chapwe. Ule uchaguzi alivyoshinda mwaka 2018, alivyoshinda Tshisekedi akaamua kuingia makubaliano na Uganda. Uganda wakapeleka majeshi yake Kongo, kuna kitu kinaitwa Operation Shujaa. Operation Shujaa ilikuwa ni mkusanyiko wa majeshi ya Uganda pamoja na Kongo kushirikiana pamoja kujaribu kutafuta waasi wa ADF ambao wana asili ya Uganda wako Kongo. Lakini ya pili, Tshisekedi wewe baada ya uchaguzi wa 2018, 2019 akaja hapa Tanzania, akaingia mashirikiano na serikali ya Tanzania ya Dr. Samia. Akatoka hapo kuhusu masuala ya kiuchumi, kijamii, na majeshi ya Tanzania akaenda Kongo kulinda baadhi ya maeneo. Rwanda was not invited. Rwanda hakualikwa na Tshisekedi. Uchaguzi uliofuata mwaka jana ule, serikali ya Rwanda moja kwa moja ikawa inamuunga mkono Moise Katumbi Chapwe, yule mmiliki wa TP Mazembe, inamuunga mkono. Tshisekedi ana mgogoro mzito na Kagame. Yaani ni chui na paka. Hawaelewani, ni sawa sawa na serikali ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Wale watu wamekuwa hawaaminiani hata kwa sekunde moja. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kwamba Tshisekedi anaona kabisa Kagame hana nia nzuri na anataka kumtoa madarakani, kwa sababu ukiangalia kumekuwa kuna allegation kutoka sehemu mbili. Kagame anaamini kwamba Tshisekedi anataka kuangusha serikali ya Rwanda, na Tshisekedi anaamini kwamba Kagame anataka kuiangusha serikali ya Kinshasa kupitia waasi.
Lakini huu mkutano haukuwa ukiwakutanisha yeye na Kagame, ulikuwa ukiwakutanisha wakuu wa nchi za jumuiya mbili za Afrika, sio?
Lakini mada kubwa ilikuwa ni kujadili hatima ya Kongo.
Sasa ndo ninachosema, unajua Lugete, unavyokutana na adui yako mkiwa nyinyi wawili, hapo unaweza kuogopa. Lakini sasa kama unakutana na wengine ambao labda kwa namna moja ama nyingine wanakuunga mkono, unaogopa nini?
Lakini kingine anachokiogopa ni kwamba kama akiondoka Kinshasa akaja Dar es Salaam mfano, wale waasi wanaweza wakamtoa, kwa sababu tumeshuhudia mapinduzi mengi kwamba rais anaondoka, anasafiri, baadaye anajikuta amepinduliwa.
Aha.
Kwa sababu mwaka 1971 ulikuwa bado kijana mdogo, sasa tulikuwepo ndo vijana watano.
Sijazaliwa.
Sasa 71 sisi vijana tunakumbuka kwamba rais wa Uganda Milton Obote alisafiri akaenda Singapore kwenye mkutano wa Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth, umoja wa nchi ambazo zimetawaliwa na Uingereza au zinazungumza Kiingereza.
71.
Akiwa kule, Meja Jenerali Idi Amin Dada Nduli akapindua nchi. Kwa hiyo kumekuwa na hii sintofahamu kwamba unaweza ukaondoka baadaye ukarudi ukakuta mwali si wako. Kwa hiyo pia kuna wasiwasi kwamba, lakini Lakini kingine ni kwamba hawa waasi wa M23 tunataka kujua wanataka nini. Tukijua wanataka nini, kwa sababu kuna mkataba wa mwaka 2009, 2003, 2001, mikataba yote inafeli. Kwa sababu gani? Hakuna mbinu yoyote ya kidiplomasia ambayo imewahi kutumika ikatatua mgogoro wa Kongo. Hivyo mgogoro wa Kongo ni mkubwa kuliko tunavyodhani sisi. Wale waasi wanasema tunatetea Watusi wenzetu wanaonyanyaswa. Hawa wanyanyaswa wale Watusi, ukiangalia kwenye serikali ya Kongo kuna baadhi ya mawaziri ni Banyamulenge, wamepewa hadi wilaya ya Uvira, wameshapewa kila kitu, lakini kwa sababu tu wanataka kupindua nchi hawawezi kuwa na shukurani hata kwa dakika moja.
I see.
Na ndio maana kwenye haya makubaliano nimeona moja inasema waasi wa FDLR, wale ni Interahamwe, wale waliokuwepo kule Rwanda kipindi kabla Kagame hajachukua nchi, kabla ya mauaji ya kimbali, kipindi kile cha uongozi wa Juvenal Habyarimana, rais wa Rwanda kutoka mwaka 72 mpaka 94 kabla ya kuangushwa na ndege kuuawa. Wale baada ya Kagame kuwaondoa wale walikimbilia Kongo, wanasema wale waasi wa FDLR ndio wanamfanya Kagame kuingia Kongo, basi waondolewe, wawe disarmed.
Sawa Lugete, kwenye chaneli yetu ya YouTube naona ujumbe wake Sule Omari anasema niwekeni meza tatu na kaa mimi mwenyewe kwenye Sugar with my Valentine pale kwa nani.
Meza tatu anakaa mwenyewe?
Meza tatu basi akualike hata wewe Sarakiki, umesuka nywele mpya itakuwa bado haijafumuka.
Itakuwa bado.
Mr. Saijobe 47 47 anasema Crown TV, Crown FM, Crown Media ni fahari yetu sote. Asante sana. Aisha Manyilu anasema Mungu ibariki Kongo, Mungu ibariki Afrika. Lakini Mkutubi Uncle G 255 ama 255 kimombo ndo anasema hivyo, sio? Anasema matatizo ya Afrika chanzo ni Waafrika wenyewe. Vita vya Kongo chanzo ni Wakongo wenyewe. Wakongo hawawezi, wameshindwa kulinda nchi yao, wanategemea nchi nyingine ziwalinde, kitu ambacho hakiwezekani. Nadhani ndo kile kitu ambacho amesema Lugete, sio? Lugete, wewe ni mtaalamu wa historia na umejua huu mgogoro tangu unaanza, na umesema hakuna mjadala wowote ama suluhu yoyote ya kidiplomasia ambayo labda itamaliza huu mgogoro. Unadhani nini zaidi kinaweza kufanyika?
Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ili mgogoro uishe kabisa kabisa. Moja, serikali ya Kongo iunde jeshi la Kongo liundwe upya. Ile jeshi la Kongo FAD, kwa taarifa yako dada Imani nikwambie, jeshi la Kongo linaitwa FAD, Forces Armed Democratic Republic du Congo. Jeshi la Kongo liliundwa na Museveni pamoja na Kagame mwaka 96 baada ya kuondoka Mobutu. Wenyewe walichukua jeshi wakalipeleka. Kwa hiyo ndani ya jeshi la Kongo kuna mtandao wa majasusi kutoka Rwanda na Uganda. Ndio maana kila siri yoyote ya jeshi la Kongo Museveni anaidaka na Kagame wanadaka. Shirika la ujasusi la Kongo ANR liundwe upya, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, Rwanda, Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC pamoja na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa utoe onyo kali kwa serikali ya Rwanda na Uganda na waondoe majeshi yao yote Kongo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hapo isiwe kulainisha lainisha.
Hakuna cha kulainisha otherwise kama hatuwatakii mema wa Kongo, lakini kama kweli tunawatakia mema wa Kongo, jeshi la Kongo liundwe upya, shirika la ujasusi la Kongo liundwe upya, majeshi yote ya Rwanda, Uganda yaondoke Kongo. Hakuna huruma hapo, kwa sababu majeshi ya Rwanda na Uganda yanapokuwepo Kongo utashindwa kutofautisha kati ya waasi na walinda amani.
Sasa kuunda jeshi katika wakati kama huu ambao kuna machafuko na kutokuelewana si kutasababisha hatari nyingine?
Ni kwa maana hiyo, katika hichi kipindi sasa ni lazima watafute nchi rafiki na Kongo ilinde kwa muda wa miezi miwili, miezi mitatu. Na eneo la Kongo linalosumbua sio Kinshasa, ni pale eneo la mashariki pale ambapo ni mpakani mwa Kongo na Rwanda, mpakani mwa Kongo na Uganda, ambapo ni Kivu Kaskazini Goma na Kivu Kusini Bukavu. Unakuja pale Ituri, Bunagana, Rutshuru, lile eneo ni kama eneo la kilomita kama 700 hivi. Pale ndio kunako chimba madini ya coltan, nickel na madini mengine ya kimkakati ambayo yanatumika kutengeneza vifaa vya electronics. Lile eneo lile. Kwa lile eneo lile hiyo inatakiwa lidhibitiwe. Wakati huo Kongo inajipanga kutengeneza jeshi imara ile nyingine. Lakini kitu kingine ambacho kinatakiwa kufanya Kongo ni lazima isitishe leseni za madini za wachimbaji wapya na wale wadogo wadogo, ikague kabla ya watu kupewa vibali. Baadhi ya wachimbaji kutoka nchi tofauti tofauti, wengine wamekuwa ni sehemu ya mtandao wa magaidi
I see.
na waasi kuingia Kongo. Lakini kitu kingine ambacho kinapaswa kufanyika, Wakongo waungane, kwa sababu hoja inayokuja Wakongo baadhi sio wazalendo wa nchi yao. Ukiangalia kuna wengine wako mle Kongo wanasema ni bora wawepo waasi wa M23 kuliko serikali. Yaani kuna wakongomani wako ndani ya Kongo hawana uzalendo na nchi yao na serikali yao, wanaamini bora majeshi ya kutoka Rwanda na Uganda yawepo Kongo kuliko jeshi la Kongo. Tumesikia visa vingi vya jeshi la Kongo kufanya uporaji na wizi.
Na taarifa za kiintelijensia zinadai kwamba wanajeshi wa Kongo hawalipwi vizuri, ndio maana wamekuwa wakiingia kwenye engagement za uporaji, kupiga watu na kuchukua mali zao. Kwa hiyo Wakongomani wenyewe hawako pamoja, wako disorganized. Na nataka nikwambie kwamba nchi nyingi ambazo Mfaransa na Mbelgiji wameweka mkono zina matatizo. So angalia nchi zote zinazozungumza Kifaransa, kumekuwa na ile tatizo. Angalia Mali, Senegal, Burkina Faso, Ivory Coast, hizo nchi ninazokutajia zote zimeshawahi, Mauritania zimeshawahi kupitia machafuko. Sehemu ambazo Mfaransa alitia mguu kumekuwa kuna shida kubwa. Mfaransa amekuwa akiwagawa watu. Kama hamtakuwa makini, hamwezi kulinda umoja na mshikamano. Kwa Kongo hakuna uzalendo, umoja na mshikamano. Kila mtu pale ni mpigaji. It is the anarchy government. Kuna katika aina za government kule form 2 walimu walitufundisha kuna anarchy. Anarchy government inatokea watu hawana trust na serikali. Ni kitendo ambacho kila mtu anajichukulia sheria yake. Kongo kuna makundi zaidi ya 100. Ukiangalia kuna kundi linaloitwa Maimai. Wenyewe wamejichukulia eneo fulani hivyo wanatoza kodi, wamejitengenezea sheria zao. Law of the jungle. Ukiangalia kuna kundi la FDLR wale wanatoka Rwanda. Kuna kundi wanajiita M23. Sasa M23 ni threat kwa sababu wanataka nchi, hawataki kuiba tu. Yaani M23 walikuwa wanaiba tu madini basi. Lakini lengo la M23 ni kubwa kuliko tunavyodhani. Wana ajenda kubwa, ndio maana katika makundi yote haya kundi linalotajwa ni M23 kwa sababu limeshawahi kuteka mji wa Goma, lina serikali yake, linatoza kodi. Kwa M23 wana malengo ambayo kwa kweli ni hayavumiliki kwa sababu wanataka nchi. Sasa muasi anayetaka nchi ni tatizo. Bora hata alikuwa anataka madini tungemtafutia eneo, kaa hapa, pumzika, acha kelele. Lakini M23 malengo yao ni makubwa. Huu mgogoro wa Kongo kweli ni mkubwa, lakini kwa hichi kilichofikiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na wakuu wa SADC kinaweza kuleta ahueni ya muda mfupi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.